Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time baada ya mechi ya Simba Sports Club kutamatika, sasa tunakuletea kile ambacho wameandika wadau wa soka kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa tuko katika chimbo la J&R Mtita Unisex Saloon, maeneo ya Temeke Sudani, hapa kona ya kwenda Tandika, ambapo huduma mbalimbali zikiwa zinaendelea. Sisi tunakuletea update mbalimbali ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia mwanzo, lakini pia udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Mimi naitwa Babu Ali. Sasa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, Simba akikaribishwa pale Tanga. Hawa Coastal Union wao walikuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ilikuwa ni mwaka 1988, lakini Simba pia ni bingwa mara 22. Umetamatika na Simba kumfunga Mgosi goli 2-1. Tunaona goli la Freddy Kublan pamoja na goli la Lucas Kikoti na goli pia ambalo la Essomba Onana ambaye ametokea sabu. Tunafahamu alikuwa majeruhi kwa muda mrefu sana na ameweza kurejea kwenye kikosi cha Simba, na leo mechi amepewa nafasi na kocha msaidizi na ameweza kuonyesha kile ambacho ako nacho akiwaangamiza Coastal Union kwa goli lao la ushindi ambalo limewapa Simba pointi 3 na hivi sasa kuwa na alama 39 ambapo anabaki nafasi ya tatu. Azam FC yuko katika nafasi ya pili akiwa ana pointi 44 na Young Africans ana pointi 46. Sasa kuhusu Onana Essomba ndio kitu ambacho kimeandikwa kupitia social networks, wachambuzi wa soka kwa wameandika vitu mbalimbali, na hapa maoni ya mchambuzi HANSI RAFAEL, kitu ambacho ameandika kuhusu Essomba Onana, yeye akiwa kama ametoa kile ambacho nakiona kwa Onana, lakini pia akisema mbona kama pia anachukua nafasi mara nyingi sana ya kutofanya excellent, lakini akiwa na baadhi ya vitu ambavyo akatulia anaweza akavifanya. Tukianzia kwenye post yake ya kwanza akisema, aisee, hata sielewi nini kinamkuta huyu kijana, akimaanisha ni luismiquissone kwanza, yani mpira umeamua kumkataa mazima. Mwanzoni tulihisi ni issue ya fitness, kumbe wapi, kiwango cha Miquissone kiko mbali sana, yani kiwango cha Miquissone kiko mbali sana. Hiyo ni comment ambayo anaandika HANSI RAFAEL kupitia mtandao wake wa Instagram akisema kwamba luismiquissone mpira umemkataa. Mwanzo alijua ni issue ya kuwa na fitness, lakini la hasha, inaonekana kiwango chake kiko mbali sana. Maoni yako kuhusu hiko ambacho amekiandika ni yapi kuhusu luismiquissone ambaye amepewa nafasi leo? Tunaona sabu yake ambayo imefanyika, akaingia super sub Essomba Onana na akafanya vizuri. Lakini pia HANSI RAFAEL akaandika kuhusu Onana Essomba akisema kwamba ukimtazama Onana uwanjani unapata tafsiri sahihi ya flamboyant player. Miguu yake ina kila aina ya ujuzi. Mfano leo kapokea mpira kaingia kwenye box kwa kufanya in step na degree 45, kisha beki wa Coastal Union akaja kumpiga min scoop na kutumbukiza mpira far post. Miguu yake imejaa ujuzi mwingi sana, akijitahidi kuzingatia dakika zote uwanjani na akawa na mwendelezo wa kufanya vizuri, basi hakuna kumweka nje upande wa kushoto wa Simba. Yaani kwamba Onana akifanya vizuri hakuna wa kumweka nje kwa upande wa kushoto wa Simba Sports Club. Kiwango cha Essomba Onana kwa siku ya leo umekionaje kiujumla? Hebu niambie kile ambacho amekisema HANSI RAFAEL ndicho kitu ambacho nayo unakubaliana naye, lakini pia tukiona imekuwa ni sabu nzuri sana. Vipi kwenye mechi zijazo Simba aendelee kumtumia Onana kwa upande wa kushoto? Mwalimu kwake itakuwa ni chaguo sahihi? Maoni yake niachie hapo chini. Lakini kumbuka Simba mchezo wa leo ameshinda, mchezo uliopita alipoteza dhidi ya Tanzania Prisons, ambao leo pia Tanzania Prisons wameweza kuruhusu goli kule Mtibwa. Ni kitu kizuri sana ambacho tunakiona kwenye NBC Premier League, ikiwa ni ligi ya ushindani mkubwa sana kwa hivi sasa, na msimamo upo katika nafasi ambazo hawaachani sana. Tukiangalia alama 46 kutoka mtu ambaye amecheza michezo 17. Leo pia Simba Sports Club amecheza michezo 17 na alama 39. Wa pili ni Azam FC ambaye ana alama 44 akiwa na michezo 20.
Niachie maoni yako. Tuko J&R Mtita Unisex Saloon ambapo huduma zikiwa zinaendelea. Wala usiogope vioo, fika katika tawi letu la Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni pale, lakini pia Kibada shule Kigamboni na Big Shango ndani ya Shell ya Camel Oil. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha bure na huduma nyingine nyingi sana zikiwa zinaendelea. Lakini mbali na hapo tuna saluni za kike, tushasema ni unisex, saluni za kike ambazo zinapatikana Big Shango ndani ya Shell ya Camel Oil, Mikwambe Maliasili Kigamboni na Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni pale. Tuna seti nywele pamoja na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tuna bodrai kwa shilingi 3000 za Kitanzania. Lakini mbali na hapo tunafanya simple makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram uweze kuona facilities ambazo tunatumia, vifaa bora kabisa ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma, nikimaanisha hivyo. Lakini pia tembelea uweze kuona mandhari nzuri kabisa kupitia account ambayo nimekutajia. Naweza nikarudia tena @officialjrmtita_unisex. Naitwa Babu Ali. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.